Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kwani hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toka katika hadhara hii, hadhara ya kiilmu. Kila mmoja anafurahi kumuona mwanawe anazungumza katika dini, anazungumza katika masala ya kila mmoja anapenda. Kwa hiyo unatakiwa usipende tu na kuzidi kuhimiza watoto wako waje kusoma, kuhimiza watoto wako waje darasani kusoma, na wewe mwenyewe, si watoto peke yao. Na hilo hilo ndio linasukuma kumtizama yule mfundishaji, naye atakiwa afanyiwe nini? Tutamlipa nini mwalimu? Kila tutachompa bado mwalimu hatujamlipa. Kwa hiyo tumsaidie mwalimu katika kazi hii, sababu kazi hii ingekuwa wewe mwenyewe ushike ukae uwafundishe watoto wako, lakini kwa vile muda huna, tumemletea mwalimu Hasani ili aje kutusaidia kazi hii. Kwa hiyo ni wajibu wetu tumsaidie. Kama huwezi kumsaidia, huna hisani wewe, na utakuwa wewe mtu mbaya. Kazi hii ilivyokuwa nzuri, wewe iona mbaya, kwa vile labda humpendi tu, labda una kitu na yeye, moyo wako haumpendi tu. Tusiwe nyenyewe namna hiyo tu, tutengeneze nyoyo zetu. Kazi hii lau ungepewa wewe hapa, ungeona uzito wake na ukubwa wake, lakini kwa vile kapewa mwenzako, kapewa mwalimu Hasani, wewe na rahisi tu, acheza cheza na watoto tu, acheza cheza na watoto, wakati ya kuelezea watoto wako kwenda kwa Mungu, anawapa muongozo wanao, anawapa muongozo wanao wamjue, wakujue wewe mzazi, wakujue wewe baba nani, baba una cheo gani kwa mtoto, anakupa akuongozea yeye. Ni wajibu tumsaidie mwalimu Hasani. Aljahlu naru lidini lmari yuhrikuha walilmu mau litilka nari yutfiha. Ujinga ni moto wa dini ya mtu. Ujinga, muda mtu kwamba hajasoma bado ni mjinga tu. Hiyo ujinga ni moto wa dini yako unaiunguza, na elimu ndio maji ya kuzimitia moto huo. Atajuaje mwanao kumwabudu Mungu kama hamjapeleka hapa chuoni akasoma? Atajuaje? Atamjua vipi Mungu namna gani? Waman bighairi ilmi yamal mardudatu la tukbal, ibada yako haikubaliwi kama hujasoma, kama hujaisomea haikubaliwi. Hiyo tumsaidieni mwalimu, tutizame hii kazi anayofanya, tutizame kima cha hii kazi anayoifanya hii. Unachompa usimtizame yeye kwamba wampa mwalimu Hasani. Tizama ile kazi anayoifanya, kazi anayoifanya kubwa namna hii. Hiyo kama wewe itia ila kazi hii, shauri yako, utakutana na Mungu huko, utakwenda kumjibu, sija mjibuje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi hii.
Ndio ile janibul hubi. Ukishamchukia tu anaofanya vyote ni vibaya, na ukimpenda basi mabaya yote anayofanya kwako mazuri. Ndio nyoyo za wanadamu zilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu atutenge tusiwe na hiyo namna hiyo, atengeneze nyoyo zetu ziwe nzuri, na hilo lazima tufuatie sisi wenyewe, tutengeneze nyoyo zetu, tutengeneze nyoyo zetu, nyoyo zetu ziwe nzuri, ziwe njema, tudhaniane vyema, tusidhaniane vibaya, tuonane wema, tusionane wabaya. Kwa vile ndugu yangu naibu mdiri yupo, inshallah tumsikilize, atatuambia nini.